Naam, habari kubwa mpenzi mtazamaji, jioni hii tunaambiwa kwamba Israeli imeingia kijeshi pale nchini Lebanoni kuisambaratisha Hezbollah. Jeshi la Israeli limeanza leo kile ambacho imekitaja kuwa ni operesheni ndogo ya ardhini nchini Lebanoni, saa kadhaa tu baada ya wanajeshi wake kuvuka mpaka na kuingia katika taifa hilo la jirani la upande wa kaskazini. Maafisa wa jeshi la Israeli wamesema kwamba operesheni ya ardhini nchini Lebanoni inahusisha uvamizi kwenye maeneo machache ambayo wanasema kwamba ni kitisho na usalama kwa Israeli. Wanajeshi wa Israeli walivuka mpaka usiku wa kuamkia leo hii kuingia nchini Lebanoni, baadhi wakitembea kwa mguu na wengine ndani ya vifaru vya kijeshi, huku ndege za kivita zikifanya mashambulizi ya kusafisha njia. Katika ujumbe wa video ambao umetumwa na vyombo vya habari, msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwamba wanajeshi hao wametumwa kwenda kukabili kundi la Hezbollah kwa dhamira ya kulisambaratisha kabisa kundi hilo ili kuwawezesha raia wa Israeli kurejea kwenye makazi yao katika upande wa kaskazini. Maelfu ya raia wa Israeli wamehamishwa kutoka katika maeneo yaliyo jirani na mpaka wa Lebanoni kutokana na mashambulizi ya kila siku ya maroketi ambayo yanafanywa na kundi la Hezbollah tangu kuzuka kwa vita katika ukanda wa Gaza kiasi cha mwaka mmoja uliopita. Mashambulizi hayo ya ardhini yatazilenga ngome za Hezbollah ambazo zinatishia usalama wa miji ya Israeli na maeneo mengine ya mpakani. Hezbollah imegeuza vijiji vya Lebanoni vilivyo karibu na mpaka kuwa kambi zake za kijeshi tayari kuimarisha na kukabiliana na Israeli. Hezbollah imeviandaa vijiji hivyo kama ni uwanja wa maandalizi ya uvamizi mfano wa ule wa Oktoba 7 kwenye makazi ya Israeli, amesema Hagari. Hatua hiyo ya Israeli kutuma wanajeshi wake ndani ya Lebanoni imetarajiwa kwa wiki kadhaa sasa baada ya kushuhudia mfululizo wa mashambulizi ya anga dhidi ya kundi la Hezbollah nchini, na ikiwamo moja ambayo imemuua kiongozi wa kundi hilo Hassani wiki iliyopita. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani limeapa kuendelea kupambana dhidi ya Israeli pamoja na kaimu kiongozi wake akisema hapo siku ya jana kwamba wamejitayarisha kwa operesheni ya kijeshi ardhini ambayo itakayofanywa na Israeli. Mapema siku ya leo asubuhi, ving'ora vya tahadhari vilisikika katika mji mkuu wa Israeli Tel Aviv, na baadaye kutokea mlipuko ambayo jeshi la Israeli limesema kwamba imetokana na makombora ambayo yamerushwa kutokea Lebanoni. Wanasema kombora moja lilipiga barabara karibu na mtaa wa katikati mwa mji wa Kraf, na duru zimesema kwamba mwanamke mmoja amejeruhiwa. Hezbollah imesema ndiyo ilifyatua kombora chapa la FADA-4. Hayo ni kulenga kambi ya kijeshi ya Tel Aviv. Hayo anakuambia itakuwa ni mara ya pili katika kipindi cha wiki mbili kwa Hezbollah kurusha makombora ya masafa ambayo yamelenga na kufika katika mji wa Tel Aviv. Pia wanasema katika hatua nyingine, mataifa kadhaa yameendeleza kuweka wasiwasi wao juu ya kutanuka kwa mzozo kati ya Israeli pamoja na kundi la Hezbollah. Nchini Uturuki, nchi hiyo imesema kwamba hatua ya Israeli kutuma jeshi lake ndani ya Lebanoni ni kinyume cha sheria za kimataifa na inakiuka uhuru wa hadhi ya mipaka ya nchi hiyo. Kwa upande wake, Urusi imetahadharisha dhidi ya kutanuka uhasama kati ya pande hizo mbili, huko waziri mkuu wa Italia Meloni amehimiza umuhimu wa kutuliza hali ambayo kwa kawaida ni kuwalinda raia. Marekani kupitia katika baraza lake la usalama wa taifa limesema operation ya Israeli ya kuvuka mpaka kulenga miundombinu ya Hezbollah inakwenda sanjari na haki ya nchi hiyo kujilinda. Hayo mpenzi mtazamaji yanaendelea Mashariki ya Kati kule. Moja kwa moja twende tukaangalie pia Ulaya kule nini ambacho kinaendelea jioni hii hapa, na moja kwa moja twende mpaka nchini Ujerumani. Ujerumani pale tunaambiwa kwamba mwanamke wa Kichina amekamatwa nchini Ujerumani kwa ujasusi. Mwanamke mmoja raia wa China amekamatwa katika mji wa Leipzig nchini Ujerumani akishukiwa kufanya ujasusi na kupeleka taarifa nje kuhusu shughuli za usafirishaji wa silaha. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka mkuu wa Ujerumani. Mshukiwa huyo kwa jina la Jan X anatuhumiwa kutoa taarifa ambazo zimepatikana wakati akifanyia kazi kampuni moja ya usafirishaji katika uwanja wa ndege wa Halle mjini Leipzig kwa mtu ambaye anafanya kazi za idara ya ujasusi wa China. Mtu huyo ambaye pia ni raia wa China kwa jina la Jian Ji naye pia amefunguliwa mashtaka. Wakati wa kukamatwa kwake, Jian Ji alikuwa akifanya kazi kama ni msaidizi wa mbunge wa bunge la Ulaya Maximilian Hahn ambaye ni mwanachama wa chama cha siasa kali za mlengo wa kulia cha AfD. Wasiwasi umekuwa ukiongezeka katika mataifa ya Ulaya Magharibi katika kipindi cha hivi karibuni kuhusiana na madai kwamba China inaendesha zoezi la udukuzi katika kanda hiyo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalie ambayo inaendelea pia pale nchini Tunisia. Tunisia pale tunaambiwa kwamba mgombea wa urais nchini Tunisia amehukumiwa miaka 12 jela. Mgombea wa urais katika tiketi ya upinzani nchini Tunisia amehukumiwa kifungo cha miaka 12 jela baada ya kutiwa hatiani kwenye mashtaka manne likiwamo la kughushi kura ambazo zimemuidhinisha kuwa ni mgombea wa urais. Wakili wa Ayach Zamiche ameliambia shirika la habari la AFP kwamba bado mwanasiasa huyo anabakia kuwa mgombea katika uchaguzi huo wa rais ambao unafanyika siku ya Jumapili Oktoba 6. Zammel ambaye ni mbunge wa zamani na ni mfanyabiashara anaongoza chama kidogo cha kiliberali na amekuwa ni mmoja kati ya wagombea wawili ambao wameidhinishwa na tume ya uchaguzi wa Tunisia kupambana na Rais Kais Saied katika uchaguzi huo wa urais. Tume ya uchaguzi imewazuia kiasi cha wagombea wengine 14 kuwania katika uchaguzi huo. Hayo ya Tunisia. Turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja twende mpaka Kenya ambapo tunaambiwa kwamba Amenya amesema kwamba maisha yako hatarini. Mfichuzi wa sakata la mpango wa kampuni ya Adani ya India kutaka kuchukua umiliki wa uwanja mkuu wa ndege nchini Kenya, Nelson Amenya amesema kwamba anahofia uhai wake na kwamba maisha yake yapo hatarini. Amenya alisema alikubali kufichua mpango huo kwa sababu hivi sasa yuko nchini Ufaransa anakosoma, lakini anaweza kulengwa na mahasimu wake hata akiwa nje ya nchi. Ufichuzi wa Amenya ulichochea hasira nchini Kenya na kusababisha mgomo mkubwa ambao ulifanywa na wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta pamoja na kuanzishwa uchunguzi kamili bungeni kuhusu mpango huo. Wiki iliyopita, waziri wa fedha John Mbadi alikiri kwamba alishtushwa kugundua kwamba mamlaka ya usimamizi wa uwanja wa ndege wa Kenya wa KAA ulichukua siku moja tu kuidhinisha pendekezo la kampuni ya Adani mnamo mwezi Machi mwaka wa 2024. Na mpenzi mtazamaji, hapo hapo Kenya tunaambiwa kwamba bunge la Kenya limepokea hoja ya kuzuiliwa makamu wa rais. Bunge la Kenya leo hii limepokea hoja ya kujadiliwa ambayo inahusu kumwondoa madarakani makamu wa rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kukiuka katiba ya nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Maelezo hayo yametolewa na spika wa bunge la nchi hiyo wakati vyombo vya habari vya Kenya vikiripoti kwamba makamu huyo wa rais amekosa sana na amekosana na Rais William Ruto. Zaidi ya theluthi moja ya wabunge wamesaini hoja hiyo ambayo imewasilishwa bungeni na Mwengi Mutuse anayeegemea kambi ya muungano wa Rais Ruto. Muungano huo umemtuhumu Gachagua miongoni mwa mambo mengine kwamba anawanyima watu fursa ya kupata uteuzi wa nafasi za umma na rasilimali. Mpasuko kati ya Ruto pamoja na Gachagua umekuwa ukionekana wazi wazi katika siku za hivi karibuni nchini Kenya, huku makamu huyo wa rais akisema kwamba ametengwa kabisa katika shughuli za serikali.